Walikuwa wanavuka kutoka pande ile, kuna classes pande ile, so walikuwa wanatoka kwa classes pande ile wakirudi pande hii kwa classes za pande hii, na walikuwa wamesimamishwa vizuri, walimu wameshika mbango ile ya stop pande hii na pande hii ingine, na gari za pande hii zimesimama na za pande hii ingine zimesimama. Alafu Probox inakuja ina overlap, inapita na watoto kama tano mara moja. Ni kama huyo mtu hana akili mzuri. Sasa tunauliza aje, watoto ni mboga? Tunataka serikali ituambie hiyo maneno vizuri, na tunafunga hii barabara mpaka hata hatujui ni lini, hata kesho tutakuwa hapa, ndio wajue tumekasirika vibaya sana, kwa sababu uchumi ya kulea mtoto saa hii ni ngumu.
Leo walimu kama kawaida walikuwa wametoka hii side ya shule kupeleka watoto side hii ingine, na walimu bado wanashikanga zile vitu za kuonyeshana kuna watoto wanavuka barabara kutoka hii side kwenda side hii ingine. Gari zilikuwa zimesimama pande ya chini na pande ya juu, lakini driver mmoja alikuwa na gari ya Probox. Hiyo gari ni DP, mwenye ameona hiyo namba anasema ni KDP, lakini hizo namba zingine hakuweza kusoma, na ikagonga watoto wawili, na mwalimu ameweza tu kusave hao watoto wengine akawarudisha hii side nyingine, hata ni yeye ameluka, hata yeye mwalimu. Lakini wawili wamegongwa na wako hali mahututi, mmoja ako hali mahututi.
Kama kawaida tulikuwa tumetoka PE, tunaendanga PE kila Friday. So ilikuwa masaa after watoto wamecheza, tukirudi shuleni kama kawaida, tulikuwa tumeinua zile vitu za kustopisha gari ndio sisimame watoto waweze kuvuka. Tukiwa tumesimamisha, hata kulikuwa na jam, gari moja ika overtake na ikiwa inaona zingine ziko kwa jam, ndio sasa ikapita na watoto. Na mimi kama mwalimu nilikuwa nimeinua hiyo kitu, lakini venye niliona hiyo gari haisimami, sikuendelea kuinua, pia mimi niliondokea.